Waraka mzito ambao umeandikwa kwa ajili ya kumwomba Zari the Boss Lady arudiane na Diamond Platnumz. Da, I say. Noma sana. Naomba unisikilize at least kwa dakika 2-3 hivi, halafu utaendelea na mitikasi zako. Hapa bana tunagusa maisha ya watu. Anaitwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, lakini huu ni waraka ambao umeandikwa na DC wa Instagram, anaitwa Mwijaku, kumwomba Zari arudiane na Diamond Platnumz. Eti Mwijaku akisema kila akiangalia Diamond Platnumz anazidi kupotea, so anamwomba Zari arudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, amweke braza kwenye mstari. Jama jama, bana, mimi ni kushukuru tu wewe kuendelea kuitazama Hot Chamber. Kwa kweli mwana Hot Chamber pia embo tufanye kitu hapa kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa niaba ya DC wa Instagram, mimi naomba nipe dakika zako chache. As I told you before, pia hili ni jambo la kitaifa bana. Mwijaku anasema hivyo. Basi bana, hebu nisikilize pia kwa kile ambacho amekiandika DC. After that pia tutakuwa na discussion mimi na wewe, lakini nitakuruhusu kwa asilimia kubwa wewe uniandikie pia ujumbe ambao utakuwa nao kuhusiana na hili jambo ambalo amelifanya DC wa Instagram. Maybe lina make sense, mimi na wewe ndo hatufahamu. Sasa kumbe nini? Embu bana, tupite humu. Wewe utaniandikia ujumbe sehemu imeandikwa comment hapo down, ndo press ambayo unaweza ukajidai ukabiringika nayo, tukaenda sawa. Unatakiwa kuclick hapo down imeandikwa comment, click. Ukishindwa kufanya hivyo Kiswahili bana, embu minya hapo down and tendeza. Bana, kama namuona Diamond Platnumz hivi anamwangaliaje Mwijaku DC mwenyewe bana, akasema sio kinyonge. Bila kupoteza sekunde yako moja, napita moja kwa moja hapa kwenye ujumbe mtazamaji. Bana, mambo ni mazito haya au vipi? Inabidi pia tuende na kasi ambayo tupo nayo sasa hivi au vipi bwana? Anaitwa Mwijaku kutokea kwenye Instagram yake bana, ameandika leo nimetuma waraka wangu kwa Zari na nimemuomba kama kuna nafasi arudiane na Mwambino, yani akimaanisha Diamond Platnumz, maana anazidi kupotea. Nimetekeleza wajibu wangu kama kaka, siwezi kuona tajiri mdogo wangu anapotea na kunyanyasika kimapenzi kisha nikae kimya. Anasema dua zenu kama Zari atanijibu kwa hiki ambacho mimi nimemuomba. Ai. Mimi nafikiri kuna haja ya kurudia bana hiki ambacho au vipi? Kama tujasikilizana uzuri hivi. Bana. Nasema hivi kutokea kwenye DC wa Instagram account Mwijaku, na mnukuu kwa kile ambacho amekiandika. Anasema hivi: leo nimetuma waraka wangu kwa Zari, nimemuomba, anasema na nimemuomba kama kuna nafasi arudiane na Mwambino maana anazidi kupotea. Nimetekeleza wajibu wangu kama kaka, siwezi kuona tajiri mdogo wangu mwekezaji anapotea na kunyanyasika kimapenzi kisha nikae kimya. Anasema dua zenu wana ndugu wana Afrika, kama Zari the Boss Lady atajibu waraka huu ambao nimeuandika na kumuomba yeye arudiane na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku anamwombea mabaya shemeji yetu Shakibu ambaye yupo sasa hivi na Zari the Boss Lady, lakini pia Mwijaku anamwombea mabaya Zuchu ambaye anatajwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, licha ya kwamba tumesikia kuna tofauti ndogo ndogo za kumalizika tu ambazo zimetokea hapa katikati. Lakini pia DC anamwombea mabaya Tanasha Donna ambaye sasa hivi tunasikia kuna namna hivyo wanataka kumaliza tofauti zao kati yake yeye pamoja na Platnumz mzee wa D3. Sasa la kwangu ni moja tu ambalo nimekuwa nikijiuliza pia hapa, inawezekanaje kwa Zari the Boss Lady pia kurudisha uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz this time around, ambapo tunafahamu yupo kwenye mahusiano na Shakib pia mwamba ambaye wanatamba naye saa hii. Da, I say. Bana. Jama, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Mimi nimekuja kugundua pia kwamba kwa asilimia kubwa watazamaji wengi pia lakini pia watu wa karibu na Simba mwenyewe Platnumz D3 kama anavyojiita wanatamani sana kumuona Diamond Platnumz akirudiana na Zari the Boss Lady. Hivi kwa mfano tufanye tu yani kama Zumaridi tu ile. Ni itokee tu bana, tuote hata ndoto ambayo jua liwake usiku bana. Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamaliza tofauti zao na full life kama zamani ile. Sasa na watoto na vitu kama zile pale, itakuwa gaje kwa gaje hii. Bana bana, msema na mimi kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi hapo down, kama una support kile ambacho amekizungumza DC wa Instagram, sisi tunamuita Mwijaku, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Mimi nasubiri pia kauli ya Baba Levo.
Maana Baba Levo alimwambia Zuchu, hebu mzalie Simba bana, usifail. Bana, unajua pia Baba Levo ameisema kama atakaa kizembe Zuchu, basi yeye mwenyewe atachukua ile jukumu la kumzalia Diamond Platnumz mtoto. Yaani ai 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 ai, hizi mambo ndo tunapinga kila siku hizi bana. Inakuaje Baba Levo? Hebu Mtanzania endelea kusema na mimi kama nakuona vile ambavyo unaniandikia saa hii, alafu mimi nitapita na jumbe zako. Shout out zangu kibao pia ziwafikie ninyi nyote ambao mmekuwa mnaandika jumbe zenu. Nimekuwa naona kile ambacho nyinyi mnakifanya. So endeleeni kudropisha mingi mingi, twende saa. Mimi hapa kazini wako na sign out mimi hapa.
Touch of Rich Star.